Vitu vyao vinakawia, mipango yao inakawia. Anataka kufanya jambo fulani, lakini anaingiliwa na roho ya kuahirisha. Kesho tafanya, subiri, bado mimi mdogo, nasubiria muujiza wangu. Sawa, muujiza unasubiriwa, lakini unatengenezewa mazingira. Hauwezi kuja muujiza kama wewe sio muujiza. Muujiza unavuta muujiza mwingine. Ukishabeba mimba ya kwanza na mtoto wa pili anakuja, lakini kama hajaja wa kwanza, wa pili hapatikani mpaka wa kwanza. Kile ulichonacho ukianza kukitumia leo, kila kitaleta na vitu vingine. Kwa hiyo hizi roho za kudumaza tutaziangalia humo kwenye Biblia kidogo. Amen. Na tukishaangalia tutaona ni wapi ambapo tumedumaa. Na hizi roho za kudumaa au kudumaza zinakwamisha mipango, malengo ya mtu, na yeye mtu anaweza akajikwamisha. Kujikwamisha tu, anajiona bado mdogo. Siku moja Mungu akawa anamuita Yeremia akamwambia, wewe Yeremia, nimekufanya kuwa kuhani wa mataifa, nabii wa mataifa. Akamwambia, Bwana, mimi ni mtoto mdogo kabisa. Mungu akamwambia, mimi nilipokuweka tumboni mama yako nilikujua, tena nikakuchagua, nikakupa na kazi. Unajua tunazaliwa tuna kazi. Mimi uchungaji ni kama nimezaliwa nao kabisa. Yaani nimejikuta mimi naitwa mchungaji, sijawa mchungaji. Watu waliona uchungaji ndani yangu, lakini mimi nilikuwa sijui, kwa sababu nilikuwa nimedumaa. Niko kwenye dini, ninafurahia uongo wa dini, na nadanganywa. Na mimi siku moja nilipeleka, nilikuwa Tabora pale, baba paroko alikuwa rafiki yangu, nikamnunulia waini, Dodoma waini, chupa kubwa, nikampelekea baba paroko. Na akaniuliza, umeshalipa zaka? Nikamwambia, kwani zaka ni nini? Nilikuwa sijui mimi zaka. Akaniambia, unalipa 100 tu kwa mwaka mzima, unaandikiwa na risiti na signature nzuri. Kwa hiyo mimi nikawa najua kabisa kila kitu nimemaliza, nimelipa zaka shilingi 100 na nimepewa na risiti na kwa naiangalia mwaka mzima ukifika naenda kurenew. Baba paroko rafiki yangu, naweza kumnunulia mpaka wine. Binti yangu wa kwanza wakati tunaenda kumbatiza yule Josephine, tukapeleka tena waini. Yaani tulipewa heshima kanisani kumpelekea baba paroko waini, na unalipa zaka shilingi 100. Tumemaliza na mbinguni tunaenda vizuri, shamaliza. Sasa hizo ni roho zinazodumaza. Niliwahi kuwasimulia kakaangu alikuwa na cheti cha papa alikuwa anaitwa Papa Pio. Sasa siku moja ndio nikakuta kimeletwa, kakiweka kwenye frame pale, nikasoma pale Emmanuel Zeramla nani Andrea ameondolewa dhambi zake, anaenda na mbinguni kwa sababu ametimiza masharti ya. Nikamuuliza, hivi kweli nishaokoka sasa? Hapo kidogo kale ka ufahamu kameingia. Kasema kumbe kuna vyeti vya watu kuingia mbinguni. Sasa ngoja niwachekeshe. Alipougua hakuna paroko alienda wala padri alienda wala katekista. Alipofariki, kwa sababu alioa mke wapi, ingawa mke wake wa kwanza alishafariki, yule walioana tu kienyeji, walimgomea, hawakwenda kumzika. Sasa nikawa najiuliza, hii maana yake nini? Mbona hainipi picha nzuri? Unaona, wanadamu tunashughulika na mambo ya dini baada ya kushughulika na ufalme wa Mungu, ambao tukiingia ndani ya huo ufalme unatusaidia kujitambua, kujipambanua kwamba mimi ni nani. Unajitambua.
Unajua mtu akishajitambua akajipambanua ni rahisi kukua na kuongezeka kwenye maisha yake, ili mradi ajue faida ya kile anachoishi. Wewe ukijua kwamba unaishi kwenye ufalme wa Mungu, lazima ukue na utapenda ukue ili uongezeke. Hakuna mtu asiyependa kuongezeka. Kila mtu anapenda aongezeke. Kuna mtu hapa ana nguo moja? Wote si mna nguo nyingi? Unatakiwa kila siku uwe na nguo. Sawa eh? Unavaa nguo nyingi, si ndio? Ukivaa nguo moja wataanza kusema, unamuona kausha nivae, kauka nikuvaa. Wanaita nani? Kauka nikuvae. Kausha kauka. Kauka nikuvae. Unapewa na jina mwenye nguo moja tu kanisani yule, unamuona ni aibu eti? Unaona unajisikia vibaya, si ndio? Nguo unaifua usiku, unailalia kesho asubuhi unaamka unaivaa, na kesho anakuona nayo, na kesho kutwa hivyo hivyo. Kwa hivyo roho za kudumaza zinamfanya mtu asijitambue wala asijipambanue, ukajigundua kwamba mimi ni nani kwenye ufalme wa Mungu. Angalia mtu anapopandishwa cheo, anaanza kuitwa mheshimiwa, bwana mkubwa na nini. Kwa nini? Keshapanda nini? Ngazi ya maisha, ametoka kwenye viwango vile vya zamani. Sasa sisi tukishaokolewa tunapandishwa vyeo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, maana yake mnafahamu upya. Ukivaa nguo mpya unakuwa unajiangalia mara kwa mara, wananionaje, nimependeza eh? Ehe. Kiatu kipya kila wakati unamuuliza hata mkeo, nimependeza? Umependeza. Aje akwambie hujapendeza. Kununa kwa namna gani huko, si ndio? Sasa tunapokuwa hatudumai na tusipokuwa tunadumaa. Tusipokuwa hatuongezeki, tunastagi. Zile roho za kuchoka, kukata tamaa, kuvunjika moyo zinamfikia mtu ambaye amekawia. Kuna kukawia kwenye mambo yako. Hello? Sijui mnanielewa na wa Mungu. Kwa nini nimepata ujumbe huu? Wakati mimi mara nyingi ninapotoka ndani ninaanza kumuuliza Mungu nini nikaseme na watoto wake. Kwa hiyo neno hilo likianza kunisemesha, basi najua huu ndio ujumbe, kuna mtu hapa unamlenga au unamgusa yeye. Kuna mfano wa maandiko yaliyoandikwa kuhusu taifa la Israeli, na ilikuwa ni methali ambayo wao waliisema juu yao wenyewe. Ngoja nikusomee kitabu cha Ezekieli sura ya 12 mstari wa 21 mpaka 28. Neno la Bwana likamjia kusema, mwanadamu, Halo, Bwana Yesu asifiwe. Watoto mara piga simu nini? Sikiliza, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, mithali gani hii mlionayo katika nchi ya Israeli mkisema, siku hizo zinakawia na maono yote hayatimizwi? Basi uambie, Bwana Mungu asema hivi, nitaikomesha mithali hii wasiitumie tena kama mithali katika Israeli. Lakini uambie, siku hizo Ni karibu na utimilizo wa maono yote. Kwa maana hayatakuwepo tena maono yoyote ya ubatili wala ubashiri wa kujipendekeza tena, kujipendekeza katika nyumba ya Israeli. Maana mimi ni Bwana, mimi nitanena na neno lile nitakalolinena litatimizwa, wala halitakawilishwa tena. Maana katika siku zenu, ewe nyumba iliyoasi, nitalinena neno hilo na kutimiza, asema Bwana Mungu. Neno la Bwana likamjia tena kusema, mwanadamu, tazama hao wa nyumba ya Israeli husema, maono haya hayaonayo ni ya siku nyingi zijazo, naye atatabiri habari za nyakati zilizo mbali sana. Basi waambie, Bwana Mungu asema hivi, maneno yangu hayatakawilishwa tena hata moja, bali neno nitakalolinena litatimizwa, asema Bwana Mungu. Haleluya. Maandiko haya ni mifano hai ya watu jinsi tulivyo. Huwa tunapenda sana kungojea ngojea, na wakati mwingine tunaishi kwa maswali. Tunajiuliza uliza maswali mengi juu ya mambo yetu. Mbona jambo hili halitimii? Kuna watu hapo walikuwa na maono, kuna watu walikuwa na ndoto, leo hawaoni tena hayo maono, leo hawaoni tena hizo ndoto. Walikuwa na malengo na mipango yao imezimwa, imenyamaza, ndoto zimekufa, maono yamepotea. Kwa nini? Wamekuwa kama wana wa Israeli na mithali hii. Mungu anasema hiyo mithali haitatumiwa tena kwa wana wa Mungu ya kusema mbona Bwana amekawia, mbona maono haya hayajatimizwa. Wako watu hapa ukiwauliza ulikuwa na mipango gani mwaka jana, nakwambia nilipanga kufanya jambo fulani, sijafanya. Ndio hao waliotumia mithali hiyo. Usitumie mithali ya namna hiyo. Maono yanakawia, mipango yangu inakawia, ndoto zangu zinakawia. Unazikawisha mwenyewe, unajikwamisha mwenyewe, unazuia jambo lako kutimia. Haleluya. Mungu anataka mithali hiyo isitumike tena kwenye maisha yako. Roho za kukawia, za kukwama, kudumazwa kiakili, kimaisha, uiache kwamba mimi, unajua watu wameniacha, watu wamenikataa, hakuna mtu anayenijali, sijui nani, hakuna. Nyanyuka, uione ndoto yako, uyaone maono yako kwamba yanakawia, kwamba hayakawii tena. Anza. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikitafakari sana maisha yetu yalivyo. Tumekuwa wachelewaji katika mambo mbalimbali, vitu vingi ambavyo tunavifanya, mambo mbalimbali ambayo tunayapanga, tunajikuta tuko kwenye kukwama. Kila kitu kinakwama, kila kitu kinachelewa. Na sababu ya kuchelewesha au kukwamisha ni nini? Wana wa Israeli wenyewe walijitolea mfano wa mithali hii. Narudia ule mstari wa 21. Neno la Bwana likamjia kusema, mwanadamu, ni mithali gani hii mlionayo katika nchi ya Israeli mkisema, siku hizo zinakawia na maono yote hayatimizwi? Umeomba ndio, kuna jambo lako litegemea Mungu atende, na umeanza kuwa na maswali. Nataka leo uache maswali juu ya mambo ambayo hajatimiza au hayajatimizwa. Ni wewe mwenyewe umedumaa au umejidumaza.
Kuna watu wengine tunajizuilia mambo. Kuna watu wengine tunafisha ndoto zetu wenyewe kwa ajili ya maswali. Mungu hapendi maswali. Siku moja niliwahi kufundisha nikasema, penye swali weka neno Mungu. Penye neno Mungu weka neno lake. Acha maswali. Tuna maswali. Mbona, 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 mbona? Hiyo mbona ni roho ya kudumaa. Mbona mimi sipendwi? Mbona mimi sijapewa hiki? Mbona? Hapana. Huko ni kudumaa. Amka. Toka kwenye usingizi wako. Anza kufanya kile unachopenda kukifanya. Ukisikia ndani kinafurukuta, kifanye. Hata kama kina gharama. Kubali kupoteza. Poteza uje upate. Na watu wengi hawapendi kupoteza, wanapenda kupokea, kupata. Poteza. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Yakobo anasema, angalia mkulima huwa anasubiria, anangojea. Anachukua mbegu zake, anaenda anazipanga, anazipanda porini, baadaye anasubiria Mungu alete mvua. Na Mungu analeta mvua, hatimaye anaenda kupalilia mazao yake. Hatimaye mazao yanaanza kukua. Hatimaye anaanza kuwa na kelele za furaha moyoni kwa sababu ya mavuno yanakaribia. Nataka nikwambie mavuno yanafanyaje? Yanakaribia. Kubali kujitoa muhanga kwa ajili ya jambo lako. Usiache kujitoa muhanga. Wewe unafikiri mwanamke kubeba mimba miezi 9 mchezo? Kajitoa muhanga. Eti ni kazi rahisi wa mama mliozaa? Mimba ikianza kutunga tu, hiyo ni saini ya kwanza. Labda mtu ambaye hajawahi kubeba mimba. Lakini mimi sijawahi kubeba mimba, lakini najua experience ninayo. Ikiingia tu ikaanza kutunga tu, hey, mara sipendi bamia, napenda bamia. Nataka dagaa mchemsho. Unaona inakuja ile hali ya kutamani vitu fulani kwa sababu kuna ndoto iko ndani inakusemesha kwamba kuna mtoto anataka dagaa, kuna mtoto anataka kanyama ka kuchoma. Huko ndani nataka bamia na matole tu. Sitaki wali, nataka ugali. Tena utakwambia wa ngano, sijui wa nini, mpaka upate. Wengine wanakulaga udongo na mkaa. Unaona kile kilichoko ndani hakitaki kudumaa, kinamwambia mama nipo. Mwezi tu mmoja mama anahangaika. Sasa wewe umeisha kuwa mtu mzima, kwa nini usimshughulishe Mungu kwa wazo ulilo nalo, mawazo mazuri ulionayo ya kutaka kukua, kutaka kuongezeka, utamani kukua, utamani kuongezeka. Ndio maana Mtume Paulo anasema naliwanywesha maziwa, sikuwapa chakula kigumu, kwa sababu mlikuwa bado watoto. Sasa hivi umekuwa mkubwa, kula chakula kigumu kikusaidie kutembea mwendo wa mbali. Ukinywa maziwa si utakojoa njiani, kitaisha. Lakini kula ugali. Mimi siku moja juzi nilikuwa Katoro, nikanunua ugali wa nini? Wa ulezi. Na miaka kama nilikuwa mtama. Na miaka kama 40 hivi sijawahi kula mtama. Lakini nilipoona ugali katamani. Haleluya. Ili nipate nguvu. Naendesha gari, naenda vijijini huko ndani. Kwa nile ugali mgumu nitembee mwendo mrefu. Sasa hawa wana wa Israeli wanaanza kujihoji maswali. Hivi mbona mambo hayaonekani? Mbona ndoto hazitimii? Mbona maono yamekawia? Ni kama wanamuuliza Mungu, mbona hili hujatenda? Mungu hapendi mtu mwenye maswali ya namna hiyo. Wewe unachoweza kufanya, muamini Mungu katika kile unachokiona. Kile unachokiona kisimamie, kaa nacho, kifanyie mazoezi. Haleluya. Unakumbuka mtoto simama dede, mliimbiwa? Mliwahi kuwaimbia watoto simama dede? Akianza kufanya hivyo unamwambia simama dede, simama dede, hatimaye anasimama, unashangilia. Na mtoto anatembea, baadaye anaanguka. Akianguka unamwacha, unamnyanyua. Unamwambia endelea. Je, ataacha kutembea kwa sababu alianguka? Sasa aliendelea kutembea. Ingawa kuna maumivu kwenye kutembea. Kuna kazi kupiga hatua nyingine.
Kwenye maisha lazima ujifunze kwenda, kusimama, kutembea, hata kama kuna ugumu, hata kama unakutana na upinzani kwenye mambo yale. We nenda tu. Hivyo ndivyo unavyokuwa, hivyo ndivyo unavyoongezeka. Hatimaye utakuwa mjuzi na mzoefu katika kile unachotaka kufanya. Haleluya. Kwa hiyo leo tukatae roho za kudumaa, kujiona wewe uwezi. Humu kuna watu ambao hawawezagi kila kitu. Kila kitu wapo tu. Wanasubiria muujiza. Hakuna muujiza unaosubiriwa. Haupo. Lazima utengeneze. Na ndio maana mwezi huu tumesema hivi, mwezi wa nguvu ya nini? Matarajio kukutengenezea muujiza. Kwa hiyo matarajio ulionayo kwa Mungu ili atimize ndio muujiza wako unakotokea. Mazingira yoyote unayatengeneza wewe, sio Mungu anayetengeneza mazingira. Neno la Mungu linasema maandalio ya moyo ni ya nini? Ya nani? Ya Mungu. Jawabu la ulimi ni la nani? La Mungu. Kutoka kwa nani? Kwa hiyo Mungu anakuambia uandae nini? Moyo wako kupokea kile unachokiomba. Jawabu la ulimi linatoka kwa nani? Tunataka majawabu leo. Tunataka nini? Sasa utakaa umedumaa tu. Kila siku ni kuombeaga tu, kuombewa, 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 utadumaa. Kuna siku nyingine jibandike mkono. Kama mapepo yanakusumbua, weka mkono. Yaambie leo mimi siendi nayo kanisani kwa sababu sio biashara unaleta hapa. Hatununuagi mapepo sisi kwa sababu hakuna anayepata faida kuwa na mapepo. Hello. Nimekosea eti. Njoo nayo sawa. Kwa sababu ni biashara eti. Unaweza ukajisifia kwamba mimi naumwa kila siku kichwa. Nilikuwa nawasimulia, nilisafiri hapa, nimetoka safari, nikaenda safari, nikaja hapa nikahubiri Jumapili, nikasafiri, nikaenda kichwa kinauma. Nikasema sinywi dawa. Sinywi. Nimeenda, nimefika, nikalala kidogo, nikaanza safari tena kwenda kufanya kazi iliyonipeleka. Nikarudi kichwa kinauma, nimefika tu kama kichwa kimeisha. Sasa ningejihurumia, ngoja nimeze ka kidonge. Kumbe kidonge kile kingeniletea matatizo. Na adui alikuwa anasubiri aone, je, huyu baba kakua hajakuwa. Usijihurumie. Usifanyeje? Usijihurumie. Basi waambie Bwana Mungu asema hivi, nitaikomesha mithali hii, wasiitumie tena kama mithali katika Israeli. Lakini waambie siku hizo ni karibu na utimilizo wa maono yote. Kwa hiyo kuna maono yanaenda kutimilizwa kwa ajili yako. Kuna maono yanaenda kutimilizwa kwa ajili yangu na wewe. Mungu amenena, usingoje kwamba bado zimekawia, yamekawia, hayajakawia, tayari. Usitumie ndoto wala maono hayo wala mithali hiyo kwamba mimi nimechelewa. Hakuna anayechelewaga. Unajichelewe mwenyewe, nakawia mwenyewe. Halo, wangapi wanafanya mambo yao kwa wakati? Wangapi wanafanya mambo yao kwa wakati? Hapa anapanga jambo na anahakikisha analisimamia. Wangapi? Nataka nione mkono tu kwamba mimi kwa kweli nikipanga jambo langu nalisimamia. Mmoja, wengine, wa pili, wengine huwa mnaahirisha, mnangoja. Mnasubiri mjomba aje awasaidie. Halo.
Ngoja nikwambie, Mungu anapenda watu wanaoamini. Kile unachokiamini kama Mungu alivyosema ndicho kitakachokusaidia kupiga hatua kukua. Lakini kama ukiamini na uwezi kukiona na ukakisimamia, utachelewa sana. Na tuna watu wengi wamechelewa humu. Wamechelewa. Mimi kila wakija kwenye kongamano wanakuta tumefanya mabadiliko. Si mnaonaga hapa? Huwezi kuja kwenye kongamano sana sana watakuta eneo lile halijaisha tu. Lakini hawezi kuniuliza kwa sababu hawajawahi kununua hizo tiles. Lakini kwenye kubadilisha badilisha badilisha humu panabadilika. Mpaka kuja kufika tarehe ngapi rangi zitakuwa zimepigwa humu. Kote pamependeza humu, pamependeza. Nyie tiles hata mkikaaga kwenye vumbi sina shida. Sina kaaga hapa pazuri, hapana vumbi. Nyie kaeni tu huko. Sasa mimi nikae nahangaika na tiles wakati nyie hamzitaki. Eti mbona maono haya yamekawia? Kwa hiyo tuna watu ambao wamedumaa. Kudumaa ni kutokuamini kila ambacho Mungu amesema. Na kama uoni, huwezi kukifanyia kazi kile usichokiona. Tunataka uone. Mtoto mdogo huwa haoni vizuri. Ukimwambia kile nini atakwambia tofauti na kile anavyoona. Kwa sababu macho yake hajaweza kuwa na ukubwa wa kuona mbali. Zile lens zake hazitanuki kuona mbali. Tunataka tuanze kukua sasa kuona. Tuone ukuu wa Mungu, tuone ukubwa wa nani? Wa Mungu. Shida iko hivi. Unajua kila kitu mtu anangojea Mungu atende. Unajua si kila kitu Mungu anatenda. Vitu vingi ameviweka ndani yako. Halo? Vitu vingi Mungu ameviweka. Hata uponyaji usipoutaka hauji. Sawa sawa. Mbona watu wakiona kifo wanakufaga kweli? We anza kuona kifo sasa hivi, unaanza kuona kwa kweli siku zangu zilizobaki ni chache. Na kweli zinakuja hivyo hivyo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Ukianza kujitabiria kwamba siku zako zimebaki chache, zinabaki kweli chache. Kinywa kinaumba nini? Mtu aliyekuwa hajinenei maneno ya kitoto, anazungumza maneno mazuri, positive, sio mabaya. Sawa sawa. Na leo uanze kujinenea maneno kama mtu mzima. Unajua mtu mzima anasema naweza, anajisimamia, anatembea mwenyewe. Kuna watu wengine hawataki kujisimamia wenyewe, wako humu humu. Yaani vitu vyao ni vya kuahirisha, ahirisha, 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 ahirisha. Yaani ukimuuliza mbona hiki hujafanya, unajua baba, mimi huku nimepazoea, hapa siwezi kwenda kule, mimi ni wa hapa. Walimuuliza Mua, akasema je, wewe ndiye nduwaha. Nduwaha yani ni wa hapo hapo. Hataki kutoka kwenye mazingira yale kwa sababu ni wa hapo hapo. Mwisho akaitwa Muha, wa hapo. Waha. Ndio maana yake. Hakuna kabila inaitwa Muha. Je, wewe ndu Waha, Muha. Usikubali kuitwa Muha, aliyebaki hapo. Walipofunguka Waha wakatembea dunia nzima, ukienda mpaka Komoro wapo. Ndio wafanya biashara Dar es Salaam. Walishatoka kwenye uha kwa sababu waliona kumbe tulikuwa tunachelewa. Amen. Hello. Kwa hiyo Mungu anataka tukue. Tufanyeje? Tusidumae. Ukizaa mtoto kama akui, unajisikia vibaya, si ndio? Kuna mtu mmoja aliniambia ukiona umezaa mtoto alafu toka utoto wake mpaka ujana wake haujawahi kuletewa kesi, ujue kabisa huyo sio mtoto, ana matatizo. Mtoto akusumbue, ukanye, uonye, kesi ziletwe pale nyumbani na ikiwezekana wakuchape. Unaona? Hapo unajua sasa nimezaa mtoto shujaa.
Lakini yule mkimya siku akibadilika akawa jambazi, usishuku. Unajua tayari huyu mtu alishajitengeneza kuwa mhalifu. Mhalifu yote, mtoto mhalifu huwa anajificha kwenye upole. Hata mwizi unaweza ukakaa naye ndani usijue kama ni mwizi. Angalia wazazi tunavyotetea watoto. Sasa mimi mwanangu, ninavyomjua yule mwanangu ni mzuri jamani, mpole. We akitoka nyumbani tu tayari anabadilika, anavaa roho zingine. Kwa hivyo mtoto akiwa anajishughulisha na mambo mbalimbali, mara kashaanguka, mara kashika hiki, mara kajipaka udongo, unajua tayari huyu mtenda kazi huyu. Usizae mtoto kamuita mpole, mwanangu mpole, huwa mkimya. Nyoka. Nini? Nyoka. Mungu anawaambia Israeli, acha kuzungumza maneno hayo. Kuna watu wanajisemea maneno ya ajabu. Mbona hiki kimekawia? Mbona hakijatimia? Nimeomba, nimetoa sadaka, mbona, mbona? Hiyo mbona, acha maswali. Mungu hapendi nini? Swali. Weka neno lake, unaliamini neno lake litimie. Anasema neno lake halitakawia, litatimia na kutimiza mapenzi. Ngoja tusome kwenye vitabu vingine. Vitabu vingine, kuna kitabu cha Ezekiel sura 11 mstari wa 3. Tuone hapo Ezekiel 11 mstari wa 3. Wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu. Narudia. Wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu. Mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Muona watu wanavyojitolea mithali. Mji huu sio wakati wa kujenga nyumba. Mji huu sijui ni nini amesema. Wamesemaje? Wao ni sufuria, mji ni sufuria na wao ni nini? Wakati wa kujenga bado. Yaani mi bado mtoto kabisa, mi bado mdogo. Mdogo. Mdogo anaota maziwa. Mdogo anajua simu ya tachi. Eti mdogo anashikaga simu. Watoto siku hizi wa miaka 5, tena mitano, miaka miwili, miwili, mitatu, wanajua kucheza na simu, anacheza game, anateleza, anateleza. Unajiuliza huyu mtoto alijifunzia wapi? Wewe mtu na kitochi chako kama anayefinya chawa. Tulishatoka huko kwenye kubonyeza bonyeza vinani. Samahani wasiokuwa na simu za samahani, na nimeanza kuomba samahani, mnisamehe. Dunia tulionayo tumeshatoka kwenye kubonyeza bonyeza chawa. Mnajua vile vifungo vya chawa vya cha, cha. Tumeshatoka. Usije ukasema jambo fulani imekawia. Dunia imeshafika mbali. Wapendwa, dunia imefanyaje? Imefika mbali. Kanisa ndio tuna watu ambao wamedumaa humu, hawajui kinachoendelea. Kasimu katochi mpaka namba zimefutika. Sijui wanasomaje? Kama mimi macho yangu madogo haya hayaoni. Siwezi kuona. Haleluya. Mpaka wanajiita nyama, mji ni sufuria. Kwa sababu hawana sababu ya kujenga, wakae kwenye mapagala. Mimi nimeishi Tabora mwaka 80.
Ndugu, nilijenga nyumba nikahama, bado nyumba zile zipo. Zimeanguka, wameweka na mti, alafu wameweka na umeme ndani na bomba la maji. Yaani wao wanasema mji bado huu. Ni sawa sana sufuria. Alafu wao wamegeuka kuwa nyama za kuchemsha kwenye hizo sufuria. Ukianza kuona maisha yako ni magumu, huwezi kufanya lolote, mpendwa, unatafuta kufa. Kama Mungu amekupa jambo ulifanye, usiliahirishe kulifanya, lifanye. Na Mungu akikuona anajishughulisha na jambo lenye manufaa kwa ajili ya utukufu wake, atakupa maisha ya kuishi ili limsaidie yeye kuwaleta watu wengine kwake. Sio unakaa humu kanisani unasema mimi kwa kweli mimi sitaki bugudha na watu, nisije nikatenda Mungu dhambi. Wewe, kutenda dhambi ni kujishughulisha na mambo ya faida. Kama sisi wenye kazi nyingi, huyu mbona apumzikagi? Wewe kupumzika, mama mke wangu sikapumzika hapo. Yaani hapo ndio kapumzika, wala hahitaji kelele. Ana kelele pale, sikalala. Sasa kama bado unaishi lazima kelele ukutane nazo. Watu wakupige matukio, kama ni mke wako akupige tukio, uumwe kichwa, mtoto akupige tukio, uumwe kichwa, Mkristo mwenzako akupige. Ndio maisha. Au unataka starehe tu ukae, hakuna mtu anayekugusa. Yaani mimi kwa kweli mimi sipendi kusemwa wewe. Yesu amemsema, wewe unaogopa kusemwa. Wacha wakuseme ili utie akili. Mimi akinisema ndio napambana na nachomoka spidi mia ngapi? Kwa sababu mimi sitaki kuchekwa. Ukinicheka ndio natafuta ili nisichekwe. Tafanya kazi kwa bidii. Kama alikuwa ananicheka kwa umaskini wangu, sitaki huo umaskini tena wauone. Nataka mwaka huu umaskini ufanyeje? Ukae mbali na mimi. Kama nilikuwa na umwaumwa ananiita mgonjwa, mimi nasema mimi sitaki kulala kitandani. Naamka naenda kufanya. Na Mungu akiona umeinuka umeanza kufanya kazi, anasema ngoja nimuongezee umri wa kuishi huyo. Ngoja nimpe afya sasa huyu. Na unakaa hapo unajua mimi kikosi changu hiki akiishi, Akiishi eti unataka kiishe kwa kusema hello. Usijihurumie. Ngoja nirudie kaka mstari. Wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu. Wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu. Mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Basi toa unabii juu yao, e mwanadamu, toa unabii. Roho ya Bwana ikaniangukia, naye akaniambia, nena, Bwana asema hivi, mmesema maneno hayo, enyi nyumba ya Israeli, maana mimi nayajua yaingiayo katika mioyo yenu. Kila kitu bado. Bado lini? Hiyo unajua lini unaishi? Nauliza, unajua lini unaishi? Kuna watu wamejenga mijumba misingi mpaka leo ipo hivyo hivyo. Walisema bado. Mimi bado mdogo. Nasikia watu huwa wanasemaga, unajua mimi bado mdogo, nataka kula maisha. Unayala wapi? Na kuuliza maisha yanaliwa wapi? Nauliza nyie mnaokulaga maisha. Mimi sijawahi kulaga maisha, labda nyie. Nasubiri kidogo, bado nataka kula maisha, kula maisha. Utaliwa. Utafanyaje? Utaliwa. Hakuna mtu anayekula maisha. We ishi maisha yanayompendeza Mungu, utakula mema ya nchi. Ukiishi maisha yanayompendeza na kuliamini neno lake, liamini, alafanya kazi kama alivyoagiza. Ishi katika ndoto za kweli sawa sana neno la Mungu, uone kama Mungu atakusaidia. Kila kitu kinawezekana. Sema kila kitu kinawezekana. Leo tuchangamke wapendwa, tusibaki hapo tulipo. Kinachowezekana leo kisingoje.
Kesho. Na ninawaambia leo wachungaji, nitawaambia wakija. Mimi nitajipa miaka ya kustaafu. Nataka umu atokee mchungaji atakayefanana na mimi. Umu. Hivyo vimakofi mpigie baba yako. Hivyo vimakofi mpigie babako. Wazaliwe humu humu, wenye maono kama yangu, wenye spidi kama. Kwa nini? Kwa sababu wakati ni ukuta, ukipita hakuna mtu anaweza kuukamata. Sasa hivi unawaza nini hapo ulipo? Unaona nini baada ya huduma hii? Tunajenga, tunaifikisha hapa. Wewe unataka iweje? Tunataka sasa mwenye maono zaidi ya haya. Tunaipeleka wapi CGRA? Inabaki hivi hivi, imedumaa, imestaki, watu ni wale wale, kwaya ukija unawaona ni wale wale, hawabadilikagi. Jumapili tumemaliza hapa, nilikuwa nafundisha, wamekaa vikao hapa wanazodoana hapa. Nikasema kumbe hawa bado. Nimeagiza wanapinga, wanataka wanavyotaka. Nikasema sisi tuliofundishwa huko nyuma, kiongozi akishasema ni sheria.